Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya manukato mbele za Mungu. Ijumaa tulikuwa tunaangalia nguvu ya nini? Tulikuwa tunaangalia sadaka na nini? Sadaka na uponyaji. Na tukaangalia mafanikio ya watu wengi yanasimama katikati ya sadaka na uponyaji. Ndipo maisha au mafanikio ya watu wengi yamesimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini leo tutaangalia somo letu zuri kabisa, nguvu ya nini? Mbele za nani? Za Mungu. Najua uwezekano ukajiuliza, baba anataka kuzungumzia nini leo? Kajiuliza, baba anahitaji kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika dunia tumekuwa tukidanganywa na haviko wazi katikati yetu. Nisikilize. Mungu ni roho. Ni nini? Ni roho. Na roho ina uwezo wa kukaa sehemu yeyote. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Roho ina uwezo wa kukaa sehemu yeyote. Amen. Lakini tumekuwa tukihubiriwa na kuambiwa hakuna vifaa vya upako, wala hakuna nguvu ya Mungu inaweza ikakaa ndani ya maji, ndani ya mafuta, ikakaa ndani ya kitu chochote. Nisikize vizuri. Nataka nikwambie kitu kitakusaidia sana. Nguvu ya nini? Ya manukato mbele za nani? Za Mungu. Nataka uone. Inawezekana ukajiuliza kwa nini leo tuna manukato hapa kanisani, leo tunachoma ubani. Why ubani? Imetoka wapi? Imeandikwa wapi? Na inafanya kazi gani? Nisikilize. Katika vitu usivyovijua ambavyo Mungu alikuwa akivihitaji mbele zake ni manukato. Manukato ni kitu ambacho Mungu alikuwa anakihitaji sana. Shetani alivyokuja kuiga ndio Mungu akabadilisha. Lakini hata leo Mungu anahitaji manukato. Ndio maana mtu mmoja akasema, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Huyu ni marehemu Fanuel Sedekia. Aliimba, anasema nyimbo yangu ikawe manukato mbele zako. Manukato mbele za Mungu. Manukato ni nini? Manukato ni kitu chenye harufu ya kupendeza. Ndiyo nini? Manukato. Sasa Mungu anahitaji harufu za kupendeza mbele zake. Manukato. Unajua, wakati naanza kufikiria kongamano hili, ilikuwa ni kazi sana kuzungumza na Mungu na kumwelewesha juu, yani na mimi kupata kumwelewa juu ya kongamano hili.
Maana cha kwanza nilichojifikiria nisema, Mungu, endapo nitawaambia watu kwamba tutachoma ubani kanisani, si watasema mimi ni mchawi? Mungu akaniambia mimi ndo nataka hayo manukato. Nikamwambia Mungu, sasa haya manukato imeandikwa wapi? Akaniambia, kwani haujasoma neno manukato kwenye Biblia? Hujasoma neno ubani kwenye Biblia? Ya kwamba ndicho kitu ambacho nilikuwa ninakipenda kuliko hata sadaka ambazo watu walikuwa wanatoa kwenye Biblia. Fungua kitabu chako uone. Unajua wenzetu wa Roman Catholic wanaochoma ubani hawakosei. Si kwamba ni dhambi. Wako kibiblia kabisa. Fungua Biblia yako. Mambo ya Walawi sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mambo ya Walawi sura ya pili, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema hivi, au mtu aliyepata asome, ili Biblia yangu isiwe tofauti na Biblia yako. Alo, naomba tufanye haraka. Ndio.
Hivi Bwana.
Tasoma. Biblia inasema, na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye ataumiminia mafuta na kutia na ubani juu yake. Kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga wa ubani mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Sio kama kuna mtu ameelewa hii. Tarudia tena. Na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye ataumiminia mafuta, maana yake mafuta ya upako, na kutia na ubani juu yake. Kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusogezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tatu, nitamalizia. Na huo uliosalia wa ile sadaka ya unga utakuwa ni wa Haruni na wanawe. Ni kitu kitakatifu sana katika sadaka zilizosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Sikiliza hiyo. Hili neno ni la nani? Ni la nani? Mbili, na mtu atakapomtolea Bwana, maana yake Mungu anamwambia Musa, mtu atakaponiletea sadaka, Mungu anaanza kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kutofautisha hapa, anaanza kuweka tofauti ya sadaka za kawaida na sadaka za kusogezwa kwa moto. Mungu anaweka tofauti hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa atakapoleta sadaka yake, ile sadaka ya unga, aweke na mafuta ya upako. Akiweka na mafuta ya upako, aweke udi, ubani. Atakapoweka ubani, asogeze madhabahuni pangu, halafu makuhani watachoma ule ubani, halafu ile harufu itakayotoka ni harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Ni harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Akamwambia, na huo utakaosalia makuhani wana wa Haruni watauchukua, kwa kuwa ni sadaka takatifu kuliko zote.
Ni sadaka takatifu kuliko zote zinazosogezwa kwa njia ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tuko na kongamano hili. Kinachofelisha maisha ya watu ni watu kumfikiria Mungu tofauti na vile yeye alivyo. Ndio maana tuko na kongamano hili leo. Na leo tutakwenda kuwasha ubani hapa, iwe harufu ya manukato mbele za Bwana. Na Mungu atashuka na kiti chake cha enzi. Hili eneo litakuwa halitoshi, maana miujiza mikuu itatendeka hapa leo. Kila pepo lililojificha ndani ya maisha yako, hiyo harufu itakuwa ni kifo ndani yake. I'm telling you. Biblia, Mungu anaongea, Mungu anasema na Musa anamwambia hii iwe sadaka na itakuwa ni harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Kinachofunga maisha ya watu ni kukalili. Sema kukalili. Kufanya nini? Kukalili. Watu wengi wamekalili. Wamefanya nini? Wamekalili. Wamekalili nini? Anakuambia nguvu ya Mungu ipo katika Biblia, wakati Biblia imeandikwa na watu zaidi ya 40. Anakuambia nguvu ya Mungu ipo katika jina la Yesu, wakati Yesu mwenyewe anasema kama nyoka wa shaba alivyowekwa jangwani, Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba ukamtungike juu ya mti, kila atakayemwangalia yule nyoka atapona. Watu walipona kupona? Walipona kupona? Aliyekuwa amekalia hicho kiti hapo ni nani? Hicho ni wewe eh? Kwa sababu wakati naendelea kuongea nimeona roho ya mauti imekaa kwenye hicho kiti. Nikasogea kufika kwenye kile kiti kushika mkoba, nikaona roho ya nyoka. Nikasikia sauti Mungu ananiambia aliyekuwa amekalia hiki kiti amepangwa kuuawa kwa kuliwa na nyoka. Mungu ameniambia aliyekuwa amekalia hicho kiti amepangwa kuuawa kwa kuliwa na nyoka. Ulikuwa nje kufanya nini? Na? Ninyi watu wa maiki, kama maiki hamna, tawafukuza wote humu ndani. Yaani wote. Yaani kijirudia wote hammo ndani. Mtakaa nje mpaka mwisho wa ibada. Ulikuwa umekaa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapo nyuma.
Hapo nyuma. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu nimekaa, sikuwa nafanya kitu.
Ulikuwa umekaa tu. Unaelewa? Sasa sisi tunaendelea ndani, yeye amekaa tu. Kaa tu nje. No. Sio yeye, ni roho ambazo zilimuondoa kwa sababu zilijua ya kwamba akiendelea kukaa hatakufa, kwa sababu zimepanga kumuua kwa kuliwa na nyoka. I'm telling you, sio fichi. Na ninatamani kuna udi no ubani. Mimi nachanganyikiwa hata majina, ubani sijui nini hata. Kuna ubani ambao upo kwenye pakti. Ukiwa na nafasi pata huo ubani. Halafu kama kuna ndugu yako atakuwa na kesi inayohusu masuala ya kuumwa na nyoka, kuumwa na mamba, kuumwa na kitu chochote, afukize ubani alafu ajifunike. Sio kila nyoka ni ya kawaida. Kuna nyoka nyingine unaweza ukatumia dawa zozote ila ile sumu ikakuua, kwa sababu nyoka ile sio ya kawaida. Sikiliza, mguu wako wa kulia maeneo haya mpaka sasa hivi unauma.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umeanza lini?
Na wiki moja sasa hivi.
Unaelewa? Kwa sababu ninachoona amepangwa kuumwa hapa, hapa ndo atangatwa, hapa ndo pameanza kumuma hapa. Na hakuna wiki mbili mbele ili tukio lilikuwa linatokea. Ndio naambia jitahidi sana. Hakikisha ibada zote umekosa ila Jumapili umefika kanisani, kwa sababu hujui kesho yako. Manake wiki mbili mbele huyu mtu tulikuwa tunampoteza. Hapa angengatwa na nyoka hapa.
Ila ile nyoka sio ya kawaida. Kwa mtakimbiza hospitali, mnakimbiza wapi, mnakimbiza wapi, hatima ya siku tayari amekufa. Mnasema alikufa kwa kung'atwa na nyoka, kumbe ni nyoka zingine za kichawi zimeng'ata maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit, Holy Spirit. Nipe aliyetoa hizo na nini nani? Kuna pakiti. Okay. Nipe mchungaji. Siko hapa. Leta moja. Njoo binti. Soma hapa. Geukia kanisa. Shika hii. Weka kwenye mguu wa kulia hapa. Kwa sababu hiyo roho imekaa hapo. Yes. Shika tu hapo hapo. Hiyo roho inamwachia. Kwa sababu hapo ndio kuna connection. Hiyo connection inavyotoka hataweza kuonwa tena na huyo nyoka. Huyo nyoka atamtafuta hatamwona tena. Holy Spirit. Angalia. Weka, sijakwambia utoe. Weka bado. Kwa sababu sumu zilishawekwa ndani ya mwili wake. Yaani kilichobakia ni tukio la kukamilisha. Wachawi wanapoleta uchawi wa nyoka, wanaanza kuweka sumu. Wanaanza kuweka nini? Unapoanza kuona hali isiyokuwa ya kawaida kwenye mwili wako, kwenye mguu wako, kwenye mikono, kwenye viungo vya mwili wako, kimbia kanisani haraka. Kwa sababu hawa wanaanza kuweka sumu. Unaona sumu zinatoka. Wanaanza kuweka sumu. Hawamuui mtu. Yaani yule nyoka haji na sumu yoyote. Ila wao ndo wanaweka sumu kwanza kwenye mwili wako. Halafu yule nyoka anakuja kama kuwasha kibiriti, ta, zile sumu zinatembea. Ndicho anachofanya. Ya vyote. Angalia. Angalia miguu yake ilivyo. Sumu zinaondoka. Sio. Sumu zinamwachia, sumu zinatoka. Yaani wachawi hawaleti nyoka ikuume ndio ikuue. Ila wanaweka sumu kwanza ndani yako. Kwa hiyo yule nyoka anakuja kama kuwasha moto. Yaani kama petroli anakuja kulipua. Kwa zile sumu zinakuwa tayari ziko ndani yako. Niye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Lete seketere mama ketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu. Halo, hizi nywele umesuka lini? Naam. Hizi nywele umesuka lini? Umesuka lini hizi nywele? Naam.
Jana.
Ulisuka wapi?
Mtaani kwetu.
Eh?
Mtaani kwetu.
Mtaani kwenu alikusuka. Okay. Alikusuka ni nani yako?
Jirani.
Eh?
Jirani.
Jirani. Wakati anakusuka mlikuwa wangapi?
Nilikuwa mimi na yeye na mama yake.
Na mama yake. Wewe uketie juu. Ndani ya nywele za huyu binti kwenye mstari wa 4 Yaani mstari wa katikati huu kuna kitu kimesukwa ndani. Kwa macho ya kawaida ukioni, lakini katika ulimwengu wa roho, yani jinsi ulivyokaa hivi, ninaona uzi mwekundu umevalishwa. Reto sepradia. Uketie juu ya vyote, sifa njoo zifike. Sikilizeni, embu kuweni na mahali sehemu hii ya kusuka, usio unaenda kila mahali kusuka, kwa sababu unaweza kukimbia mahali kusuka, halafu hapo unapokimbia pakawa sio salama kwenye maisha yako. Kato wewe uketie juu ya vyote. Kwanzia unamaliza kusuka hizo nywele, kichwa kimekuwa kinakuuma mpaka muda huu unaongea. Na
Nauma hapa.
naelewa.
Upande huu hivi hadi hapa.
Naelewa.
Amen.
Ila kimeanza baada ya kumaliza kusuka nywele. Listen, think, kwa nini baada ya nywele? Manake ni roho ambazo zimetumwa. Father, Baba ulisema nami juu ya ubani huu, ukaniambia niweke nguvu kubwa sana yenye ukombozi na nguvu, nami napoweka juu ya kichwa chake, huu utafyonza hiyo nguvu yote, haitakaa ndani yake tena, kwa jina la Yesu. Watu wanaanza kufunguliwa. Kila mashetani, kila mashetani, kila mashetani, kila mashetani. Hakuna shetani itakaa kwenye harufu, maana huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto katika jina la Yesu. Weka hapo mbele, weka hapo mbele, weka hapo mbele. Wahudumu jipangeni kusaidia watu. Watu wengi wanafunguliwa, kila nguvu zinawachia. Fikiria tatizo lako, acha kushangaa watu. Acha kushangaa watu, umekuja ili Mungu akufungue. Leke ke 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 ke. Shete te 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 te. Re te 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 te. Oriabo shatatata. Kila mtu atakapovuta harufu hiyo, atakapovuta harufu hiyo, moto wa Yesu unawaka. Hakuna jini litabaki, hakuna kuzimu itakaa, hakuna kuzimu itakaa katika jina la Yesu. Stay here. Stay here. Katika jina la Yesu. Ni moto, ni moto. Wahudumu, embu wahudumu, acheni masiala. Shatukutarabasakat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 a. Retetetetetete. Shetetetetetete. Rekesekete. Rebababababa. Moto unawaka, moto unawaka. Manukato yanashusha nguvu ya Mungu. Yesu rababababa. Moto wa Yesu unawaka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ora baba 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 shakatatatata. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Fikiria shida yako, moto wa Yesu unawaka, moto wa Yesu unawaka, moto wa Yesu unawaka, moto wa Yesu unawaka. Acha kushangaa watu, nguvu ya Mungu inakusaidia. Raba baba baba, kila hey, hey, hey. Naona watu wengi wakifunguliwa leo hapa. Naona watu wakifunguliwa hapa. Naona watu wengi wakifunguliwa hapa. Shatatatata. Rekeseketete. Lema shatatata. Lema sanda baba. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Mama Sesi niongezee kule, pembe lile kule. Pembe lile kule ongeza. Raba baba. Shakata.
Rekesaya. Olia bobo saka. Olia bobo saka. Olia bobo sika ya baba baba. Shetetetetetetetete. Rekesetetete. Pembe lile kule, fanya haraka.
Umeamua kuniua mwanawe.
Shatatata. Yes.
Umeamua kuniua mwanawe.
Hiyo hewa unayovuta unaungua.
Umeamua kuniua.
Kila jini linaungua. Kila mashetani yaliyojificha yanaungua. Rebosa. Shetetete. Haraka kwa moto. Haraka kwa moto. Yes. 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 Yes.
Mzee Nyama chukua hiyo. Mzee Nyama nisikilize. Chukua hiyo, leta huku, leta huku. Weka hapa katikati.
Moto wa Yesu unawaka. Yes. Watu wengi wanaachiliwa. Watu wanaachiliwa hapa, wanaachiliwa katika jina la Yesu. Wahudumu wasaidieni watu wa Yesu, unashangaa nini?
Shetetete.
Weka huku, leta huku, leta huku, leta huku. Leta huku. Rekasakatara baba. Shatolia kaliaba.
Weka hapo, ongeza. Weka hapo hapo, ongeza.
Shatatata. Lekesekeyama. Repasakatatata. Wanachiliwa. Yesu anachiliwa ndio. Wanachiliwa ndio. Wanachiliwa ndio. Kila mtu anachiliwa. Funika macho yako, acha kushangaa watu. Acha kushangaa watu, funika macho yako. Ni saa yako ya kufunguliwa. Moto. Moto.
Tulikuwa tuna mpango tumhamishe mamake.
Moto. Moto. Moto.
Tulikuwa tuna mpango tumhamishe Ruaha.
Moto. Moto.
Akamsahau kabisa huyu.
Nguvu ya Mungu inafanya.
Akamsahau kabisa.
Nguvu ya Mungu inaokoa.
Kabisa kabisa.
Nguvu ya Mungu inaokoa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila mamlaka, kila mamlaka zote mnapigwa na moto. Hiyo harufu inawachoma, hiyo harufu inawachoma. Wherever yako kote mliko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mnaungua, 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 mnaungua. Ya baba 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 baba, kara baba baba baba, sekeyetetete, sekelia mama mama mama, shatoko taraba, shete saya, oria bobo bobo sika, ria baba baba sika, ria mama mama sika. Unaachilia, unaungua, unaungua, unaungua. Saidieni watu, watu wanaungua. Kila silaha zinaachilia, kila silaha zinaachilia. Yes, arababa sheketetetete, rema sakata, rema sanduka, reke sekete, shato karaba, leka sayaba, leka sayaba, shetetete, leke sekete, reke sayada, leke sayana, oria bobobo, oria boseka, weka yabasa. Shato, shatayaka, shatayaka, liatisaka, liatia, liatia, shatatata, shakarababa, shakaya mama. Kila silaha zinakuachia leo, kila nguvu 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 zinakuachia leo. Kila mashetani, majini maimuna, majini makata, majini anzula, majini simba, majini cheketu. Papo, ondoke hapo hapo. Rebo sakata ya mama masande ya bobo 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 shakata tata, wanachia maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chukua mtoto huyu. Rebo sakatata ya mama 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 shetetete lekasakaya lekosikata rebo saika rebo saika rebo saika. Hiyo harufu unayovuta, hiyo harufu unayovuta ni moto wa Yesu, ni moto wa Yesu, ni moto wa Yesu.
Ni moto wa Yesu, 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 ni moto wa Yesu. Shakara baba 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 baba. Hiyo harufu inayovuta ni moto wa Yesu, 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 ni moto wa Yesu. Yakatatatata lima mama mama mama. Hiyo harufu inakunyonga, hiyo harufu inakunyonga, hiyo harufu inakunyonga. Ndio